Karibu. Sasa huu ni ushauri kwa ajili ya vijana waliochipukia, wameanza kupenda penda na kuingia kwenye mahusiano au kumtongoza dada huyu dada huyu, yaani unashangaa mapenzi yameanza kukolea kwenye hao watu. Lakini pia ni kwa wanaume ambao ni muda mrefu wameshiriki, sasa wanataka wa kushirikiana naye, na au muda mwingine basi wamechelewa kwa sababu ya mambo fulani fulani. Kwa hiyo wanafukuzia wanawake, wanafukuzia visichana sichana. Sasa hii huwa ni dalili nne kwamba, I mean ni dalili tano kwamba anakuchezea akili tu. Usipokuwa makini, mwanaume au mvulana au wewe kijana, utachezewa akili na mwanamke, atakuendesha kama gari bovu na utashindwa kujielewa hapa duniani. Wenda ukute unachukua hata maamuzi mabaya, kumbe alikuwa anakuchezea akili tu. Kwa hiyo lazima ugundue hizi sign ili asije akakutumia na kukuharibia maisha yako. Kitu cha kwanza au dalili ya kwanza ya kuonyesha kwamba msichana huyu anakuchezea tu akili ni kwamba unashangaa analegea mbele yako, ila ukimwambia anakataa. Yaani unashangaa akiwa mbele yako jinsi anavyojiweka, mara ang'ate kucha, mara afanyie, yaani vidude vitu fulani anavyokufanyia, unaona huyu kalegea. Lakini ukimwambia, kila ukimwambia anakataa. Sasa jua huyu anatengeneza hali fulani ya kuchanganya akili na kukufanya uwe kama zezeta kwake. Hii ni hatari sana. Lakini jambo la pili ambalo utajua kwamba msichana huyu yupo ananichezea tu akili, wala inawezekana hana interest na mimi, unashangaa anavaa kiajabu ili akutege, anavaa vimini, vitu vya ajabu ajabu akiwa mbele yako au akitaka kukutana nawe. Lakini unashangaa ukionyesha ile interest anakutukana na kwambia, wewe mpuuzi, achana mimi bana, mbona unajifanya kunini? Lakini ukiangalia alikuwa amevaa kiajabu ambapo alikuwa amekutega, yani unasema huyu nisipokufa na huyu, lakini kumbe anakuja kukutukana. Lakini jambo la tatu ambalo litaonyesha kwamba huyu mwanamke, huyu msichana yupo anakuchezea tu akili, unashangaa anakusumbua kwenye simu akiwa mbali, lakini unashangaa ukiwa karibu anakuchunia, yani kama vile hakujui kabisa. Ulishawahi kuona yani umempenda msichana, mmeishi wote, mlikuwa mnapiga story, lakini baadaye akiwa mbali, oh, anakupigia simu, oh my dear, sijui nini sijui nini, anakubembeleza maneno yote, lakini akishakuwa karibu, akishasogea au akitoka safarini, akifika mtaani, unashangaa anakukaushia kabisa, yani kama vile hakujui. Sasa unaweza useme huyu mwanamke ni huyu au ni mwingine? Sasa jua hapo anakuchezea akili tu. Lakini jambo la tatu, unashangaa anakutania ili ukitumia sasa akishakutania utani wake ule, unashangaa unasema sasa hapa lazima nitumie fursa. Muda mwingine anaweza akushike, akuguse sehemu ambazo sizo, lakini ukionyesha ile interest ya kutaka tendo, unashangaa anakuambia mimi usinidhanie ni wa hivyo. Yaani unashangaa sasa anakutengenezea, anakubadilikia. Anasema mimi usinidhanie ni wa hivyo. Usione kwamba hizi ishara nilizokufanyia kwamba nilikuwa na interest yote. Ni kawaida tu. Kwa hiyo unashangaa anakuambia usinidhanie ni wa hivyo. Lakini jambo la tano na la mwisho ambalo utasema huyu msichana anakuchezea tu akili, bora ujitambue haraka sana. Unashangaa anajifanya kukupenda pale akihitaji kitu kutoka kwako. Akitaki, labda akitaka simu, akitaka umnunulie kitu, akitaka umhonge fedha fulani, anataka, ana shida na, unashangaa anavyojilegeza, anajifanya kukupenda, ni kama simu tena yeye ndo anaanza kukupigia, oh my dear, sijui nimekumisi leo, kesho yake hivyo hivyo. Ukishampa kile kitu, piu, hataki mazoea na wewe, na ukimwambia neno ana uwezo wa kuchenjia na kufanya ujione kama ni bwege, kumbe ulikuwa umesha data na umeshatumia vitu vingi kwake. Sasa hii ni namna ya wanawake wanavyochezeaga akili za wanaume, akili za vijana, hadi wanawaacha wakiwa wajielewi, hadi wengine unashangaa wanakuja kuchukua maamuzi magumu ya kunywa sumu, kujiua au kuishi maisha ya ajabu kwa sababu eti amechanganyikiwa na mapenzi. Sasa waelewe wanawake hawa, jua wanakuchezea akili tu, wala usisumbuke nao, focus na maisha yako, na hii itakufanya uwe wa thamani hapa duniani. Asante sana kwa kuangalia na Mungu akubariki sana.